Na mwenyekiti anayeondoka wa tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa serikali SRC Lyn Mengich ameelezea changamoto ambazo amepitia katika kipindi cha miaka 6. Kwenye mahojiano asubuhi ya leo na kituo cha redio cha Spice FM, Mengich amesema alipitia wakati mgumu kwani baadhi ya watu hawakufahamu kuhusu wajibu wa tume ya SRC na ilibidi kutumia muda mwingi kuhamasisha wananchi kuhusu majukumu ya tume hiyo. Aidha, Mengich amesema kuna mianya mingi ambayo inachangia kiwango cha mishahara ya wafanyikazi wa umma kusalia chini.
The trade unions, especially COTU, was very loud about disbanding SRC, disbanding SRC. And it became a chorus everywhere as there was a caravan on the BBI, it was going with that message of disband SRC, disband SRC. And it was also a question of really not understanding and not appreciating the role of SRC. At that point, the trade unions felt that SRC was interfering in the collective bargaining negotiation process. Because you remember, before SRC, there is a tripartite that negotiates, and it's in the law, and we respect that. It is a tripartite. It is the employer, it is the employee, and then the Ministry of Labor comes in.
Yes.
But here now, the Constitution has brought another arm, which is the SRC. So it took a long time for everybody to understand where is the role of SRC in this tripartite discussion. And we kept saying, look, our role is to advise the employer. We're not dismantling the tripartite. We're simply advising the employer on behalf of the taxpayers on what is affordable, and that you can only negotiate within the parameters that SRC has advised the different institutions. So that was a lot of noise for a very long time. It was unfortunate that BBI discussions, it rode up on that. It became a political discussion. But in the end, what then has happened is we took a step to actually develop very clear collective bargaining negotiations guidelines. We spent a lot of time in sensitization forums with the stakeholders to understand our role. We went further to develop a curriculum with a Kenya School of Government on collective bargaining negotiations. That has helped, and it has quietened that space that at the beginning there was a lot of uproar around the role of the commission. As we exit, I'm happy that there is better understanding.
Tukisalia kwenye hilo, mishahara ya umma nchini ilipungua kwa asilimia 4.9 katika miaka 6 iliyopita hadi kufikia asilimia 46.6 katika mwaka wa fedha mwaka 2022 mwaka 2023. Tume ya kuratibu mishahara SRC inakadiria kiwango hicho kushuka zaidi hadi asilimia 39.2 katika mwaka wa fedha wa mwaka 2023-24. Mwanahabari Catherine Imuraget na ripoti zaidi.
Tume ya kutathmini mishahara na marupurupu SRC kwa miaka 6 iliyopita imepunguza mzigo wa mishahara ya umma kutoka asilimia 51.54 mwaka wa fedha wa 2017-2018 hadi asilimia 46.64 katika mwaka wa kifedha wa 2022-2023. Hali hii imeafikiwa licha ya ongezeko la mzigo wa mishahara ya umma ambayo ilipanda kutoka shilingi bilioni 7.85 mwaka wa kifedha wa 2017-2018 hadi shilingi trilioni 1.035 mwaka wa fedha wa 2021-2022 na inatarajiwa kupanda zaidi hadi trilioni 1.7 katika mwaka wa fedha wa 2023-2024. Idadi ya wafanyikazi wa utumishi wa umma imekuwa ikiongezeka kutoka mwaka wa fedha wa 2017-2018.
As the country consumes more and more on the wage bill, it means that there is less resources available for development and other government priorities. And that is the tight balance that the Commission has had to work with in the last 6 years.
Ripoti hii inajiri wakati ambapo muda wa kuhudumu kama mwenyekiti wa SRC na makamishna wake 6 unakamilika kufikia Septemba 11 mwaka huu. Catherine Imuraget, KTN News.
Na mtazamaji.